Back to my YouTube channel. Jina langu ni Elizabeth Sichalwe na hii ni Lizard Channel. So kwenye hii channel tutajifunza kuhusu personal growth kwenye different aspects. I know sijakuwa hapa for 2 or 3 weeks, but I am back and kwa kuna mambo mengi katikati. Anyway, kama huja subscribe, please do. Tuna upload videos kwa siku ya Jumanne na siku ya Jumamosi saa 10 kamili ya jioni. Na leo nitaongelea kuhusu common mistakes people do in planning. Common mistakes people do in planning. When I say people, mimi mwenyewe najiinclude kwa sababu at times nikopo nikijiangalia mipango ambayo nimeiweka na kwa nini haiendi au inaenda kinyonge, simply because kuna mistakes ambazo nilizifanya wakati nakuwa nafanya mipango. And hii topic ya leo imekupo inspired by the pitfalls or shortcomings ambazo I had concerning my goals, my personal goals, right? Okay, so this is raw, like from my own very own experience. Okay, that's fine. And nami nitakacho share kitakubuild na wewe mwenyewe unaweza ukajiangalia, like pengine mwenyewe unafanya makosa kama unaofanya, ama mwenyewe unaweza ukatambua makosa mengine and you can share with us, right? Okay, so what is planning? Planning is the process of setting goals, defining strategies and outlining tasks to achieve those goals. Ni kuweka vitu unavyotaka kuvifanya ndo goals, right? Kuweka vitu ambavyo unataka kuvifanya kwa muda fulani, lakini pia kutambua namna gani unaweza utazifikia hizo goals. Like unapofanya plan, huishii tu kusema I want to do a certain thing, lakini unapanga namna ya kukifikia au kukipata unachokitaka, si ndio? And kufanya mpango au kuwa na mipango, process of planning, inasaidia kwenye kuallocate resources, kujua resource gani niweke wapi, kwa kiasi gani, kwa nini. And another thing ni kwenye time management. Utakuwa unafanya vitu vyako, una muda wako unaupangilia kulingana na mipango uko nayo, lakini pia it's a motivation. Kila ukiangalia mipango yako, you know what, okay, kuna something I want to achieve and you are motivated or unajimotivate yourself to achieve that goal, but also inakusaidia kwenye kufanya decision making. So naomba niende moja kwa moja kwenye the mistakes. The mistake number one: we often plan and pray for things but we don't make room for those things. Tunakuwa tunapanga mipango lakini hatutengenezei room au nafasi hiyo mipango. So that can make sense. For example, let's say unasema nataka ninunue new furnitures kwenye chumba unachokaa au kwenye nyumba ambayo unakaa. I want to buy new furnitures. Okay, unataka kununua furnitures but the space ambayo uko nayo, it is small compared to the furnitures ambazo unataka ziingize ndani. Maanake wewe unachokifanya, una consider to having furnitures, lakini you are not making a right environment, you're not setting environment for those furnitures to be in. Au let's say you're unasema kwamba you are busy praying and planning for new you. Unasema, let's say the year is still new, right? Okay, inawezekana sio lazima mwaka, lakini unasema kuna kitu fulani nataka kukifanya kipya, lakini still you're holding to the past behaviors and attitude. Bado una mtazamo wa zamani, bado una mawazo ya kizamani, bado unafanya vitu vyako kama ulivyokuwa unafanya zamani, while right now unasema unataka kufanya kitu kipya. Manake unachokipanga na unachojiandaa, yaani maandalizi yako na mipango yako ni vitu viwili tofauti. Au tuseme unasema saizi nataka nifanye niwe na maisha ya maombi, si ndio? Niwe mtu ambaye naomba, but kwenye timetable zako hakuna anything ambacho unakifanya kutengeneza muda wa maombi. Always uko na things, you are too occupied with things ambavyo havikufanyi wewe uwe mtu wa maombi. So we often plan and pray for things but we don't make room for those things to happen. Namba mbili nasema planning for things but don't calculate the cost. Sasa unapanga mpango lakini hufikirii wala hupigii hesabu gharama ya kukipata hicho kitu. Kwa mfano ukisoma kwenye kitabu cha Luka 14 mstari wa 28 mpaka 30, Bible says, je, ni mtu gani ambaye anataka kujenga mnara lakini akai chini kupiga gharama, kutambua gharama za kumaliza huo mnara? Mwisho wa siku atajenga, ataishia njiani, watu watasema huyu alikuwa anataka kujenga mnara lakini kumbe hakuwa na nguvu za kumaliza. You're not calculating the cost. Let's say unasema nataka kuacha kazi yangu right now, si ndio? Nataka kuacha kazi yangu right now, lakini hujapigia cost. Yani unataka kuacha kazi ule ndio uwe self employed, unataka kujiajiri mwenyewe, but you're not calculating the cost ambazo zitakuja na wewe kujiajiri. Kwa mfano, ukijiajiri wewe, manake wewe kwa ile stage ya kwanza, wewe ndo bosi mwenyewe, ndo mfanyakazi mwenyewe, ndo mtu wa marketing mwenyewe kama ni biashara.
Yani you are everything, ndio wewe ambao unafanya kitu kile mwanzo mpaka mwisho, but sasa tu nataka tu kujiajiri, lakini you don't calculate the cost, you don't know kama you have the capacity even to handle the stress ambazo zinakuja na, I mean, stress and disappointment ambazo zinakuja na wewe kujiajiri, you don't know. Another thing ni overestimating your capabilities and resources. Sometimes tunavyofanya mipango tuna overestimate resources, like una overestimate uwezo wako wa kufikia hilo lengo unalolitaka, muda ulionao, unahisi kama uko na muda mwingi sana, au pia sometimes knowledge uko nayo, unahisi kama you know a lot ili ku achieve that thing, lakini in real sense you don't. And sometimes when unakuwa mtu unahisi kama okay, by nasema by this year nataka nifanye jambo fulani, so unahisi kama unao muda mrefu sana wa ku achieve that thing. Mwisho wa siku unakuja kushtuka, yo, kumekucha, na ndo unakuja kuzinduka, like muda ushaisha ndo unakuja kuzinduka. So unafanya overestimation sana ya uwezo wako, unahisi kama una uwezo wa kufanya anything, lakini in real sense you don't have that uwezo. So una overestimate resources. Ndo nimesema kwa mfano knowledge, muda, sometimes ni fedha. Yaani unahisi jambo fulani rahisi sana kulifikia tu ukiwa na kama kiasi fulani cha fedha, ni rahisi sana. Okay, ni rahisi. Do you have that money? Where will you get that money? Sio, nielewa? Okay. Another thing ni fantasizing the idea while ignoring the reality and possible risks. Kwamba una fantasize the idea, yani wewe you are in love with that idea. Kwamba nataka maybe to have my own business, you know what, nataka niende vacation, you know what, nataka labda nipungue uzito, au nataka ni I want to be married. Yani wewe you are in love with that idea ya goal unalolitaka, lakini una ignore possible risk and the reality. Mfano, unataka kusema this year nataka nilime, sawa, and usha plan like nataka nilime labda watu katika kufanya kupita pita kwako kwa watu wanazungumzia kilimo cha matikiti, right? And you are in love with the idea of kilimo cha matikiti because kama unaona return yake itakuwa ni kubwa, like utapata a lot of money, watu wanapata millions kwa eneo dogo na sio hata kwa miezi mingi sana, and you be like, oh wow, I want kilimo cha matikiti. But in real sense kuna cost ambazo zinakuja na hicho kilimo, kwa sababu kuna watu they have lost their investment, they have lost their money. Wapo waliofanikiwa, yes, lakini pia kuna watu ambao wamepoteza fedha zao kwa sababu ya kile kilimo, the very same kilimo. But sasa una avoid those risks. You don't want to know about the possible risk, but what you want to know is kwamba bwana, nataka tu hivi nitapata millions of money. Nakuwa na kilimo kile cha makaratasi. So hiki kitu hakitokupa matokeo unayoyataka. Inaweza sio katika kilimo, kwenye lengo lolote. Una fantasize the idea lakini una ignore the possible risks. Kitu kingine ni lacking clarity and being vague, kwamba unakosa ule the idea unataka kuifanyia kazi sio clear. Sawa, maanake kama sio clear utashindwa kuplan. Maanake kuna vitu utavisahau kwenye kuvipanga, utaviacha, na ambavyo ndo details za muhimu. Hauko na clarity, yani picha unayoitaka sio clear. Okay, I want to be rich. Be rich how? I want to do business. Which business? Where? Yani it's not clear, but you all you know, I just want to be rich. How? Utakuwaje tajiri? You don't know. So lacking clarity inaweza ikakufanya wewe usiplan vizuri. Kitu kingine ni not having deadline and failure to prioritize. Like ukiwa unapanga huassign time au deadline kwa mipango yako. Wewe unapanga tu kwamba bwana, nitafanya kitu fulani, but usemi lini. You don't have any deadline ya hiyo goal yako. Maana kama haina deadline, unaweza kukaa mwaka mzima without kufanya hicho kitu kwa sababu you didn't give it a deadline. Pia unashindwa ku prioritize your things. Kitu gani nifanye kwanza, kitu gani nifanye last. Hiki kitu kitakufanya wewe ufanye anyway disorganized na ufanye tu vitu kwenda kwenda tu ovyo ovyo, without being very careful. Still that makes sense? I hope. Yeah. And ndo hapa nimesema pia kwamba you will always feel like you have a lot of time. Kila wakati utahisi kama una muda mrefu wa kuachieve your goals, na sometimes unaweza uka lack motivation kwa sababu unajua ukiwa na muda unajua kabisa nina deadline siku fulani, you will always be motivated kufanya hicho kitu kabla ya huo muda kupita. Lakini pia utashindwa ku track your progress, like nimefikia wapi, because you don't know, you don't have time.
Yeah. And the last point ni kwamba you are not owning the idea. Wewe sio owner wa hiyo idea. Maanake ninaposema the owner, what I mean is hiyo idea unayotaka kuifanya imetoka kwa nani? Imetoka kwako? Imetoka kwa motivational speakers? Like where does that hiyo idea may originate from? Number one. Number two, what is the reason ya kufanya hicho kitu? Kama your reason is not is strong enough, manake hutoweza hutofikia mpango wako. So do you own the idea? Is it yours? What is the reason? Unajua the reason of where ya kufanya kitu ndo the foundation ya mpango wako. Kwa mfano, kuna my friend ambaye nishasemaga hivi, hata mimi huwa najiambia this sentence kwamba siku nikitaka kuquit kitu ambacho ninakifanya lazima nijiulize kwa nini nilikianza. You see? Kwa kama nilikianza with wrong reasons and weak reasons, maanake hicho kitu nitakiquit kirahisi. Lakini kama nilikuwa na strong reason ya kwa nini nilikianza and hiyo reason iko real, iko relevant mpaka saa hizi, maanake hicho kitu ambacho nimetaka kukifanya nitakifanya. Sijui unaelewa. So what is the reason? Kwa sababu the reason is the foundation and it is the base of your planning. So what is the foundation? Kumbuka kama foundation it's weak, the whole idea, the whole building, the whole process ni weak. Kama ukibuild on the weak foundation, the building won't last. Ita collapse within no time. So what is the reason? Do you own the idea? Okay, unataka kufanya jambo fulani, unafanya kwa sababu kweli unataka au kuna mtu kakufanya utaki, kakushawishi, kakusukuma, kakulazimisha? Are you owning it? Kama ni la kwako, unajua kitu ni cha kwangu, sawa, ni cha kwangu, utakipambania. Because that is it for today. So those are the common mistakes. Maanake the solutions of those mistakes zipo kwenye hizo hizo point. So ukithink of the labda tuseme you don't have clarity kwenye planning, maanake the solution is you should have a clarity, etc. So the solutions are in the points, right? Okay, so have a good day, have a good time. Thank you for watching. Usisahau kusubscribe, kulike, comment and share, and God bless you. Thank you so much. Have a good day.